Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Huyu hapa ni Victor Mandala, ukipenda VMM. Karibu tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Marko sura yake ya 6. Niruhusu tusome kifungu hiki kuanzia mstari wa 33 all the way hadi 39. Mark chapter 6 verse 33 all the way to verse 39. Maandiko yanasema hivi, Marko 6:33 hadi 39. Niruhusu nisome. Biblia inasema hivi: watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Anaongea kuhusu Yesu. Alipoona akaanza kuwafunza mambo mengi, maana wanakaa kama kondoo wasio na mchungaji. Mstari 35. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahala hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, na wakajinunulia chakula. Akajibu akawaambia, wapeni nyinyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape chakula? Mstari 38, akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Mstari wa 39, akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Kwa Kiingereza inasema kwamba and he commanded them to make all sit down by companies upon the green grass. Upon the green grass. Akamwambia waketi pale. Naam, ni wakati ambapo napoangalia hadithi hii ama kifungu hiki, unapata ni wakati ambapo Yesu alienda akawapata ng'ambo ile nyingine watu wamejaa. Maandiko yanasema vizuri kwamba ukisoma pale nyuma unapata ni takriban watu 5,000 ambao walikuwa wamehudhuria mkutano huu. Kumbuke nyakati zile wakihesabu watu 5,000 walikuwa wamehesabu pasipo kuhesabu wa mama na watoto. Kwa hivyo ni zaidi ya 5,000. Kwa hivyo wakisema watu 5,000 ni pasipo kuhesabu wa mama na watoto. Naam. Kwa hivyo basi walikuwa zaidi. Kwa hivyo walikuwa wamejaa. Ukisikia watu 5,000, unajua ukienda kwa mkutano tu wote unafanyika, alafu watu wakuje, watu 1,000 tu, watu 1,000 waje pale, ukiwaona ni watu, ni umati wa watu. Sasa imagine watu 5,000 pasipo kuhesabu wa mama na watoto. Hey, na mama na watoto ndio wengi. Kwa hivyo kumaanisha kwamba walikuwa labda zaidi ya 10,000. Kwa hivyo wacha tuachie hapo. Kwa hivyo napoangalia pale naona kwamba wakawa watu wengi. Alafu sasa walipofika mahali Yesu akaangalia akaona, ai, wanakaa kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa hivyo akaamua kuwafundisha, maana walikuwa ni kama hawajui. Walikuwa na kiu cha kujua ukweli, maana hawajui kwa kujua neno. Walikuwa ni kama kondoo wasio na mchungaji. Naam. Alafu baada ya pale walipokaa hivyo akawafundisha. Na ukisoma pale mbele Biblia inasema kwamba wakakaa kwenye mkutano huo muda wa saa kadhaa. Ukisoma 35 mstari wasema hata zilipopita saa nyingi za mchana. Saa nyingi, sio saa 2 ama 3, ikawa basi saa nyingi zimepita tu za mchana. Wanafunzi wakaangalia wakaona hapana, hapa tunaona, wakaanza wakaangalia mbele. Unajua ni vizuri kuwa na viongozi ama na watu ambao mnafanya nao kazi ambao wanaona mbele. Wakakaa hivi wakaona mbele, wakaenda kaambia mkubwa wao, iko hivi. Hawa watu naona vile kulivyo. Jambo la kwanza, hizi saa tumekaa ni nyingi, wamechoka. Jambo la pili, tunajua wako na njaa. Kwa hivyo juu wako na njaa, fanya hivi. Badala uendelee kuwafunza, ndio wako na kiu cha neno, lakini badala uendelee kuwafunza neno, fanya hivi, waachilie mapema hivi, maana ndio hii jioni yaje. Jua litatua, na likishatua basi kutakuwa usiku. Na kushakuwa usiku, hatuna hata tukisema walale, tulale nao hapa. Pahala tupo, ng'ambo hii tupo, chakula kupatikana ni ngumu. Kwa hivyo hatuna chakula cha kuwapatia. Wa release mapema, wajipange. Anawaambia, ni kweli anashauri mwalimu, anashauri Yesu, anamwambia hapa inabidi tujipange mapema, maana watatudisha chakula, itakuwa ni shida.
Na naamini pia waliposema hivyo pia nao walikuwa wanasikia njaa, walijua ai, hapa kama sisi tunasikia njaa pia hawa wanasikia njaa. Kwa hivyo tuko, we are sailing in the same boat. Hayo ni mawazo yangu tu pale. Naam, kwa hivyo napoangalia pale walipofika mahali alafu wanaanza kumwambia, juu Yesu anamwambia, si mtawagawia chakula, mwape chakula. Wapeni nyinyi chakula. Ai, wanaangalia wanasema chakula cha kuwapa watu kama hawa, tutanunua chakula mikate ya pesa ngapi? Watu elfu, tuseme kama 15,000 ama 12,000, 12,000 people. Nyinyi wanafunzi mtachanga pesa ngapi ya kununua chakula cha kutoshea hawa watu? Ai, akasema kwani tutafuta chakula cha dinari, mikate ya dinari 200 ili tuwape chakula? Yaani anaangalia anaona, ai, hawa chakula tutatoa wapi pesa ya kutoshea hawa watu wote? Tuanulie chakula, hata chakula yenyewe itatoka wapi? Unajua kuna uwezekano unaweza ukatoka ukaenda kwa hoteli mkiwa kikundi kikubwa, mpaka hiyo hoteli wakiwaangalia wanaogopa kwa sababu chakula walicho nacho si cha watu wote wengi hivyo atego. Kwa hivyo wanaangalia wanaona, hapa ni kubaya. Kwa hivyo anyway, to cut the long story short ni kwamba Yesu akaangalia akaona hapa ndio wanafunzi hawa wameniambia kuna kasheshe hapa, kuna tatizo hapa. Maana hata tukienda kwa hoteli gani, hoteli ipi utaenda upate chakula cha watu elfu kadhaa? Wacha tuseme 12,000, tuseme watu 5,000, chakula cha watu 5,000. Hoteli gani? Hata sitting capacity yake ni watu wangapi? So si rahisi. Na hata kama sitting capacity ni kubwa, nyingine wanapika by order, una order kwanza wanapika. Sasa ni imagine chakula watu 5,000 watapikaje mara atego? Hata shule zile ma boarding schools hazikuangi na wanafunzi wengi hivyo. Naam, acha tusiende kule. Nikawa naangalia kulikuwa na mess, kulikuwa na tatizo ambalo basi wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajaribu kutafuta suluhu. Yesu amewaambia patieni chakula. Wanaangalia wanaona kuna tatizo. Na hilo tatizo, vile ambavyo kuna tatizo, kuna mess, kuna mambo, jambo ambalo wameshindwa, watasuluhisha vipi? Vivyo hivyo labda ndio kuna mtu unanisikiliza asubuhi ya leo, uko katika fix fulani, uko katika jambo fulani ambalo unaangalia unasema ni Januari ndio hii, kimeumana, nitasuluhisha aje mambo haya? Nimejipata katika njia panda, what will I do? Nitachukua hatua gani? Nitafanyaje? Unapoangalia unagundua kwamba ni Januari, wanafunzi ndio wanafungua back to school, lakini ukiangalia pahala ambapo ilikuwa utoe pesa, you expecting some money from somewhere, lakini yule ambaye ulitarajia pesa kwake amekuruka. Pale ambapo ulitarajia kutoa pesa kimeumana. Unajua kuna mtu ambaye unatarajia kutoa pesa kutoka kwake, na saizi ukiangalia vizuri, ukimuona vile alivyo, labda naye pia alifutwa kazi, labda naye pia kimeumana. Sasa unaangalia mpaka unamhurumia kwanza yeye. Sasa yeye ndiye afaa kusort out, lakini inafika mahali ambapo unamhurumia kwa sababu ukiangalia vile unaona ni kama wewe uko heri, heri wewe vile ulivyo. Kimeumana. Unashindwa, je, nitafanyaje? Ukiangalia kwa ndoa yako kuna mambo fulani, mlikuwa na mipango mikubwa zaidi ya kutekeleza katika mwaka uliopita na mwaka huu. Mwaka uliopita kiliumana, mambo yako sawa. Sasa mwaka huu, hata kama kiliumana mwaka uliopita ilikuwa afadhali. Sasa mwaka huu vile vile umeanza, unaangalia unaona hapa Ni wakati asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, tumwambie tu Bwana, Oh Lord, settle me. Mungu aliingilia kati alipoona wanafunzi wamempatia idea, na hiyo idea kwake anaona hii idea ndio hasa itawaka. Akawaambia wapatieni chakula, nao wakamwambia hey, chakula tuchukue dinari 200 tuwanunulie mikate ama tufanye. Yani in short hiyo kitu ni kama haiwezekani. Yesu akaangalia, akaamua in his own way, akawaambia hivi, fanyeni hivi. Akawaambia kitu ambacho wanaweza. Akawaambia endeni mwangalie mko na mikate mingapi na samaki wangapi. Wakaenda wakazunguka, wakaangalia, wakagundua kuna, wakamwambia hey, ndio tuko watu 5,000 na zaidi, lakini tuna mikate tu 5 na samaki wawili. Samaki kwanza, kugawa samaki ndio stress, na ndio wawili kugawa samaki, utapatia mtu mfupa ama? Kwa hivyo tagawaje? Ni ngori, vijana wanasema ni ngori. Kwa hivyo basi ikawa ni jambo ambalo liko kwa fix, ni ngumu zaidi. Lakini nashukuru Mungu kwamba Yesu akaamua kusettle, Yesu akaamua kutuliza, Yesu akaamua kusuluhisha. Ni wakati mwambie Bwana God, suluhisha hili jambo. Mungu nitoe katika hii mess ambayo niko ndani. May Jehovah Lord settle you. Whatever that Ilikuwa inaonekana kuwa ni ngumu zaidi, umefika katika njia panda, wacha Mungu mwenyewe aingilie kati. Swala hili ambalo lilikuwa ngumu sana kwa hao wanafunzi wa Yesu, Yesu aliweza kulisuluhisha tu kupitia kwa samaki wawili na mikate mitano. Mungu akapate kuingilia kwako katika maisha yako, iwe ni masuala ya kikazi, wacha Mungu akapate tunapoanza mwaka huu bado ni mbichi tu, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo bwana, ikiwa ni mwezi Januari huu, naomba Mungu aingilie kati masuala ambayo yalikuwa ni magumu kwako, yalikuwa yameshindikana kwako, Mungu akupe suluhisho, Mungu akupe solution, Mungu akapate kufanya njia pasipo na njia. Wakati ambapo ulikuwa unaona wewe ni mama ambaye ni mjamzito, umefika wakati unakaribia kujifungua, lakini daktari amesema wewe hii yako ni kama lazima tutafanya operation kwa sababu ni kama kuna complication fulani. Anakuambia ni kama huyu mtoto hata survive, wacha tuokoe tu maisha yako, lakini mtoto ni kama ataaga dunia kwa sababu ya hali ilivyo. God, may you settle this lady. God, may you settle this mama. May you settle this woman. Kama vile ulivyosuluhisha masuala ambayo yalikuwa yanahusu wale ambao ni umati wa zaidi ya watu 5,000. Mungu, najua wewe ni yeye yule jana, leo na milele. Ni wakati mwambie Mungu, may you settle me. I don't know what you're going through, lakini kuna jambo unapitia ambalo ni ngumu zaidi. Ni wakati Mungu anaenda kuingilia kati na kukupa suluhisho, mpendwa msikilizaji, regardless of the situation. Sijui ni hali ipi, sijui ni ngumu ipi, sijui imeshindikana vipi. Unasema unajua yule ambaye nilikuwa nategemea alipata COVID na akaaga dunia. Yule ambaye alikuwa ni mchungaji wetu hayuko tena, aliaga dunia. Unashindwa hapa, nilikuwa nategemea, najua huyu ndio angalau atanisaidia, lakini ndio hapo tegemeo langu alipoacha. Nikwambie, tegemeo la pekee ni Mungu, maana ndiye mwanzo tena mwisho. Anajua mwisho kabla ya mwanzo. Usikate tamaa. We serve a God ambaye anajua mwisho kabla ya mwanzo, ambaye anatuelewa vyema. Kwa hivyo si wakati wanafunzi walikuwa nahangaika, wanasema saa inasonga, inakuwa jioni, jua ndio hilo linatua, tutafanyaje? Si wa release waende wajipange. Lakini Mungu alijua, Yesu alijua ana suluhisho, maana alijua there is nothing that is impossible with him. Na ndiposa alipowaambia wapeni chakula, hao hawakuwa wanaona kuna mikate na samaki ambao wanatosha. Yeye alikuwa ameshaona kuna mikate na samaki somewhere, na akajua hiyo nita multiply, itatosha. Kwa hivyo alikuwa anajua, na hao hawakuwa wanajua, wanahangaika wakiona vile saa inasonga. Huenda unajiangalia unasema, ai, mimi ndio huyo, miaka inasonga na sijaolewa, nitafika menopause kabla niolewe, nitapataje watoto? Mungu anajua. Hey, unaona hivyo vile saa inasonga inakusumbua, usijapata kazi, nitafika retirement age kabla nipate kazi na nimesoma. Wacha hizo. Mungu anajua vile atakusettle. Do you know? Nilikuwa nasoma historia ya mmoja, marehemu mmoja, ambaye basi ni mtu tajika, na ikaonekana kwamba alioa akiwa na zaidi ya miaka, I think alikuwa 51 years old or even around 50 or 51 years old, lakini amerudi kaa na mke wake. Juu watu wangesema wewe umezeeka, umechapa na kadhalika, lakini la kushangaza ni kwamba amerudi kaa na mke wake amefikisha miaka 100 na so you see, wamerudi kaa tu miaka zaidi ya 50 na mke wake. Kwa hivyo unapoangalia, unajua Mungu anajua vile anapanga mambo yake. Wakati mwingine tunaona tunachelewa, unasema nachelewa kuolewa, oh, nachelewa kupata kazi, nachelewa kupata promotion, nachelewa. God, may you settle me, because I know God you have a solution to whatever I'm facing. May Jehovah Lord settle you. Whatever you are facing, he is going to settle you. Haijalishi labda ulionewa kwa njia moja au nyingine, labda ulinyang'anywa nafasi yako kwa njia moja au nyingine, mtoto wako akaitwa shule fulani lakini ukanyang'anywa hiyo nafasi, ukaitwa kwa kazi fulani lakini hiyo nafasi ukanyang'anywa, mtu akapita nayo. Unaanza kusema mimi nimechelewa, sijui iko hivi na hivi. Usikate tamaa, maana Mungu anaenda kukusuluhishia hilo jambo in due time. You know, hao waliona saa inaisha, lakini kabla jua litue, walikuwa wanaona jua linaenda kutua, lakini kabla litue alikuwa ameshawapa suluhisho. Kwa hivyo, yani, at a twinkling of an eye, God is changing things. Na naona kuna watu mwezi huu tu wa Januari, mwezi huu, na hata wengine ni wiki hii kabla ishe, kitu ambacho ulikuwa unaona ni kama kimeisha, hakitatendeka tena, ume give up. Na kuna watu tu wiki hii na wengine ni mwezi huu kabla uishe, kwamba wanaenda kupata vitu kukiwa na ile turnaround, vitu vichenjanga, mambo yanaenda kubadilika, kunaenda kuwa na shift in the spiritual realm. Already in the spiritual realm ishafanyika na inaenda kumanifest katika maisha yako, be it in your business, be it at your place of work, be it in your spiritual life, be it in your marriage. Kuna vitu vinaenda kubadilika, vitu ambavyo ulikuwa unaona hapa nimepoteza kwa afya yako.
Vitu vinaenda kubadilika. Yaani ulikuwa umeenda hospitali umepimwa, hawaoni magonjwa, kila kitu ni kama iko haywire, mambo yako sawa. Mambo yanaenda kubadilika hivi. Daktari anasema, kwani mbona hatukuwa tunaona? Hizi ni ugonjwa fulani, hizi ni kitu, hebu meza hii dawa na utapona. Saizi ulikuwa umekata tamaa, unaona kabisa ni uchawi, oh sitapona, nimekufa. Oh, hapana, vitu zinaenda kubadilika kaka. Ni utashuhudia yakitendeka. Shuhudia, sema kuhusiana na matendo ya Mungu, maana kuna mtu unaenda kutendewa, mambo yanaenda kubadilika. Kuna mwingine ni wiki hii na kuna mwingine ni kabla mwezi ukamilike, mwezi huu. Nazungumza nawe ambaye unanisikiliza, usikate tamaa. There are gonna be a shift. God is going to settle you. Mungu anaenda kukupa utulivu. Mambo ya kuishi kumeza madawa, unameza madawa si mbaya, dawa si mbaya za kumeza, lakini unaishi kumeza dawa kama chakula? Hapana, hapana. Mungu anaenda kusababisha turnaround. Solution linapatikana in not in due, as in, kabla wakati ulikuwa unafikiria unaisha, umeisha uishe, kwa jina la Yesu Kristo. Nafasi yako unaenda kuipata. Shule ambayo mtoto wako aliita anaenda kuipata. Kazi yako unaenda kuipata. Ndoa yako inaenda, unapata urejesho. Mtoto wako ambaye walisema atakufia, amekufia kwa tumbo sijui nini, mambo yanaenda kuwa sawa. Hata aga kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Asante Bwana kwamba Bwana katika maisha yetu kunaenda kuwa na turnaround. Mambo yanaenda kubadilika. Yale ambayo shetani alikuwa amekusudia kwa ajili ya ubaya kwa taifa letu yanaenda kubadilika. Wale ambao wamepanga mipango miovu kinyume na taifa letu, Baba Mungu unaenda kubadilisha mipango hiyo. That no weapon fashioned against this country shall prosper. No weapon fashioned against your faithful shall prosper. No weapon fashioned against your servants shall prosper in Jesus' name. No weapon fashioned against you, msikilizaji wangu, is going to prosper in Jesus' name. God, may you fight our battles. May you fight up for us, O God. Kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote. Ndoto zote za kiajabu ajabu, huyu mpendwa anaota watu waliokufa, tunakemea ndoto za na mashetani, tunakemea zile ma nightmares za kushtua, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mkomboe, mweke huru, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. It is well in Jesus name. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo. It is done. It is done in Jesus name. Ngojea kutoa ushuhuda, maana ishatendeka. Shalom. Manifestation yake tu ndio inakuja kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.